Yako.
Your attention.
Haleluya.
Amen.
Iwe concentrate mafuta yako kutembea ili ulinde mafuta.
You're supposed to concentrate once you protect your anointing.
Nataka nimalize.
I want you to finish.
Lakini acha tupange kidogo.
But let us ascend a bit.
Tunaongea maneno ya mbingu.
We speak the heavenly words.
Leo usiongee maneno ya watoto kidogo.
Today I'm not talking the childish words.
Tusha kufunguliwa, mapepo isha kutoka, vifungo visha kutoka, unaombewa.
You have already delivered. The demons have already come out. The chains have already come out. You have already prayed.
Sasa ni wakati wa kupanda tu, kutoka sehemu ulikuwa na kwenda level nyingine.
Now is the time to make it from where you are. Now you are going to another level.
Ndio wakati umefika.
It's a moment now.
Ndio maana nimesema nataka niongee na watu wa kiroho, nataka niongee na watu wa roho, watu ambao wanatamani kupanda sasa.
That's what I will say. I want you to talk with the spiritual people. I want to speak to the spiritual people. People desire to ascend now.
Sema amen, tupande nimalize.
Say amen so that you may ascend.
Biblia inasema kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Yakobo.
The Bible says there was a certain youth. He was calling Jacob.
Nampenda sana.
I love this man.
Alikuwa anaitwa Yakobo.
He was calling Jacob.
Nimempenda Yakobo kwa sababu kutokea Yakobo Mungu akapata Israeli.
I love Jacob because from Jacob, God got Israel.
So kizazi ya Israeli kilianzishwa wakati wa Yakobo.
So Israel started from the time of Jacob.
So Yakobo sio mtu wa kawaida, ni mtu aliyoanzisha agano la mabadiliko.
So Jacob is not a common man. It's a man who started the covenant of transformation.
Haleluya.
Amen.
Ndio mtu wa kwanza
That is the first person that God started with him transformation.
hapa Mungu alianza naye mabadiliko. Biblia inasema akabarikiwa na baba yake.
The Bible says he was blessed by his father.
Unajua historia sina huko.
You know the history. He was blessed by his father.
Akabarikiwa na baba yake, akapewa upako kwa kuwekelewa mikono.
Then he was given anointing by being laid in the hands.
Upako unaweza kuipata hata kwa usingizi.
Anointing you can get even through vision.
Upako hata kwa ndoto.
Anointing even through dreams.
Upako hata kwa kuwekewa mikono unaweza kuipata.
Anointing even through laying the hands, you can get it.
Upako kwa kusikia neno la Mungu wanaweza kutambukiza upako.
Anointing of hearing the word of God, you can get it.
Upako hata kwa kitambaa wanaweza kutambukiza upako.
Anointing even through the cloth, you can be given it.
Upako hata kwa microphone wanaweza kutambukiza upako.
Anointing even through mic, you can be given.
Yakobo amepata upako kutoka kwa baba yake kwa kutambukizwa na mikono.
Jacob, he has got anointing from his father by being laid in the hands.
Siku aliyoipata hiyo upako
The day he got that anointing
ndio siku vita yake ilianza na kaka yake.
is the day the battle started with his brother Jacob.
Yakobo walikuwa wanaikana na kaka yake, wakikula pamoja, wakiongea pamoja.
They were calling with his brother. They were eating together. They were talking together.
Dogo, vipi leo?
Ah, what's up, my brother?
Nimepika nini na mama?
Ah, what is going on?
Mchuzi iko. Lakini siku Yakobo aliwekewa mafuta, ndio siku uadui ulianza na kaka yake.
But see, the day Jacob laid the hands, is the day enmity started with his brother.
Kwa wakati mwingine hauelewi, ulikuwa vizuri na dada yako usiku, lakini asubuhi umeamka, dada yako amefura.
Another time, you are not understanding. You have good relationship with your sister at night, but in the morning, you are waking up. Your sister is hating you.
Amefura nini? Kuna vitu ameviona usiku, kuna vitu ameviona usiku, kuna vitu ameviona juu yako, kuna vitu ameviona juu yako.
There are things you have seen at night. He has seen some things at night. He has seen something upon you. He has seen something upon you.
Upako itakuletea maadui hata kwa familia
Anointing will bring an enmity.
He is battling you because within him, he has no anointing.
kwa sababu ndani mwake hakuna mafuta, hakuna mafuta, hakuna mafuta.
He has no anointing. He has no anointing.
Aliyekuwa na mafuta atainua mafuta.
The one who is anointed, he raised up the anointing.
Ukiwa na mafuta, ukikutana na mtu wa mafuta, lazima mafuta icommunicate, icommunicate.
If you have anointing, if you meet somebody with anointing, anointing must communicate. Must communicate.
Nainua mkono wangu mwaka huu, wale wote wamekauka hawatasogea pembeni yako.
I lift my hand. This year, those who are dried will not come near by you.
Mungu awatoe mbali na wewe.
I pray this year, God connects you with people like you.
Mungu akuconnect na watu wa kufanana na wewe. Haujanisikia?
You are not hearing me.
Mungu akuconnect na watu wa kufanana na wewe.
God connects you with people like you.
Mungu akuconnect na watu wana kitu kama cha kwako.
God connects you with the people like you.
Ndio maana Maria alipokutana na Elizabeth,
That's why Mary once met Elizabeth,
watoto wakaanza kucheza.
children started to chase.
Yohana kumshika Yesu kwa tumbo
That's why he said in the womb, my young brother, I'm going back before you.
dogo, tatangulia, takusubiri uko baharini wewe, tutakutana baharini.
I'm waiting for you. You are to the sea. We will meet you. Huh?
Usisahau address.